Jina langu naitwa Rachel Alex, ni meneja wa Fountain Gate Academy. Kuelekea sikukuu ya walimu duniani, napenda kuwapongeza walimu wote kwa kazi nzuri ambao wanaifanya. Tunathamini sana mchango wao, maana mchango wao ni mkubwa. Kutokana na wao tumeweza kupata mainjinia, tumeweza kupata madaktari. Kila mtu ametokana na zao la walimu. Hivyo hatuna budi kuwashukuru sana walimu na kuwapongeza kwa juhudi ambazo wanazifanya siku hadi. Rai yangu kwa walimu, napenda kuambia waendelee kufanya kazi kwa juhudi, na sisi kama viongozi, serikali tuendelee kuwasapoti walimu, maana kazi yao ni kubwa na wanaifanya kwa kujitolea.
Habari za saizi?
Safi bwana.
Kwa majina yako?
Naitwa Mwalimu Rajabu Hamadi Saidi.
Naitwa Mwalimu Elizabeth.
Kwa majina naitwa Mwalimu Edwin Vedasto Loemam, ni mwalimu wa Fountain Dodoma.
Kwa majina naitwa Dorofina Anderson, ni mwalimu wa hapa Fountain Gate.
Unajua leo ni siku ya walimu duniani. Je, unaizungumziaje hii siku?
Ni siku ambayo kimsingi sisi kama walimu inatukumbusha majukumu ambayo tulionayo katika kuandaa watoto na kufanya vizuri, kufaulu na baadaye kwenda elimu ya level ya juu kabisa.
Ni siku ambayo inatufanya walimu tukumbuke wito wetu. Kwa kuwa mwalimu ni daraja. Kwa hiyo inatukumbusha kwamba sisi tunatakiwa tufanye kazi kuwatoa watu kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Hii siku ni siku njema kabisa, ni siku ambayo mwalimu yoyote sehemu yoyote ile duniani inabidi ajivunie kwa siku hii. Na kujivunia kwa mwalimu ni kufanya kazi kwa bidii, kufundisha kwa hali na mali kuliko siku nyingine.
Kwa kweli nina furaha kwa sababu ninaona kama mwalimu amechukuliwa nafasi na yeye mpaka kupewa siku yake. Kwa kweli ninajivunia, nina enjoy na kuwa mwalimu, yani ninaona kweli siku iwepo na kwa taifa ingekuwa labda tunasherehekea, tunakutana walimu kutoka mikoa mbalimbali, tunapeana maarifa, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo ningependa hata hii siku kwa kweli tukakutana walimu mbalimbali.
Kauli mbiu ya hii siku ni elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Je, unahisi hii kauli mbiu inakidhi kweli mahitaji? Mnatoa elimu bora kweli?
Ndiyo, tunatoa elimu bora kwa sababu kauli mbiu kama inavyosema kwamba elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Ni kweli kwamba bila elimu bora hatuwezi kupata maendeleo bora. Kwa hiyo kwamba sisi kama walimu tuna jukumu la kuwafundisha wanafunzi na kuhakikisha kwamba wanapata elimu bora na baadaye waje walete maendeleo ambayo ni bora kwa jamii, kwa taifa na dunia kwa ujumla.
Of course, hii kauli inasadifu sana sana sana. Yaani ukiangalia elimu yetu ya Tanzania sasa hivi na hii kauli inayosema elimu bora kwa maendeleo ya taifa inasadifu. Kwanza ukiangalia sera ya elimu sasa hivi, Mheshimiwa Rais ametangaza elimu bure kwa shule za serikali, lakini pia kuwepo kwa elimu bure imesababisha pia kuwa na vijana wengi ambao ni wahitimu. Vijana wengi wanamaliza sekondari, vijana wengi wanamaliza form 6, vijana wengi wanamaliza chuo, na wengi tuna viongozi tuseme wa baadaye wengi ambao tayari ni wasomi, tofauti na zamani. Zamani sisi wakati tunasoma tulikuwa tukikutana vijana kati ya 20 unaweza kukuta mmoja ndo ana degree, wengine wote tuna diploma au certificate, na wengine hatujasoma kabisa. Mfano katika kijiji mimi ninapotokea, mimi ni mtoto wa kijijini bwana, nimekulia kijijini na nimesoma shule za vijijini. Hivyo kwetu sisi kipindi tunasoma wasomi walikuwa ni wachache mno. Lakini sasa hivi nikipita pale kijijini kwetu, kila nyumba ukipita unasikia mdogo wako yuko anasoma sasa hivi bwana, anamaliza degree. Mwingine amemaliza degree ya pili. Kwa hiyo wasomi ni wengi mno. Na hii sera ya elimu bora kweli inafanya vizuri na imeenda sahihi kabisa na sera ya rais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ya kwamba elimu bora na elimu bure kwa wote. Na elimu kweli ni bure na tunaenda kupata wasomi wengi sana katika jamii.
Kauli kwa 100% inasadifu yale yaliyomo, kwa sababu bila elimu bora hautakuwa na taifa ambalo linaeleweka. Elimu ndo inayotuzalishia watu wote. Kwa hiyo tunasema elimu ni kiwanda cha kuzalisha watu wote katika taifa hili au na duniani kwa ujumla, kwa sababu daktari atatoka mikononi mwa mwalimu. Pilot ambaye ni rubani wa ndege atatoka mikononi mwa mwalimu. Yaani kila sekta ambayo utaigusa, huwezi kuzungumzia sekta yoyote bila kumzungumzia mwalimu.
Tunabadilisha tu majina, tunasema hawa ni wakufunzi, hawa sijui ni wahadhiri, hawa ni wakina nani, lakini wote ni walimu. Wote tunatoka katika taaluma moja ambayo ni ualimu. Kwa hiyo mwalimu kwa kweli popote alipo henko kabisa.
Inasadifu kwa sababu kama Mheshimiwa Rais ameona kwamba elimu bora na akaamua watoto kwamba elimu ya msingi mpaka sekondari kwamba elimu itolewe bure, kwa sababu ninaona kwa kweli hii kauli inaendana na kauli mbiu yake. Kwa kweli nimpongeze sana mheshimiwa na pia nipongeze shule yetu Fountain Gate kujua siku hii muhimu na kutualika sisi kama walimu kuzungumza chochote juu ya walimu wetu.
Je, ushauri kwa walimu wako ikiwa hii siku yenu ya walimu duniani, ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu kwa walimu wote ni kwamba tuendelee kuvaa uhusika wa ualimu, tuendelee kuwafundisha watoto na mwisho wa siku wapate elimu bora kwa maendeleo ya taifa na hata dunia kwa ujumla.
Ushauri wangu kwa walimu hawa ni kwamba hususan tupige kazi, hususan siku ya leo, tupige kazi ipasavyo, hususan siku ya leo, kwa sababu ni siku yetu. Tukae darasani vizuri, tuwapende wanafunzi wetu, tuoneshe ile hali kwamba hii siku haijawepo kwa bahati mbaya, imekuwepo kwa sababu.
Ya, ukiwa kama mwalimu unajivunia nini?
Kwa kweli mimi nikiwa kama mwalimu najivunia sana kuwa mwalimu. Najivunia sana kuwa mwalimu, hususan mwalimu wa Kitanzania, kwa sababu ninachojivunia cha kwanza ni kufanya mambo makubwa kwa ajili ya taifa langu. Nawafundisha watoto from zero to hero. Hilo ni improvement kubwa sana. Najua watu hawawezi kuona mafanikio ya mwalimu katika nani, lakini Mungu ndiye anayejua zaidi mafanikio ya mwalimu kwa watoto wetu.
Nikiwa mwalimu ninajivunia cha kwanza kuwa mwalimu. Kazi yangu, profession yangu yani ninajivunia kwa sababu umesomea kitu na unakifanya kikamilifu. Kwa kweli ninajivunia kuwa mwalimu.
Najivunia vingi sana, lakini kikubwa ninachojivunia kuwa mwalimu ni kwamba naenda kutengeneza jamii bora, jamii ambayo inaweza nikamtoa rais, jamii ambayo inaweza nikamtoa waziri, nikamtoa naibu spika, nikamtoa spika, nikamtoa mbunge, nikamtoa daktari. Hivyo najivunia kuwa mwalimu, najivunia kuwa moja ya watu ambao wanaenda kutoa viongozi. Ni kikubwa ninachojivunia katika maisha yangu.
Je, ikiwa kama siku hii ungependa kushauri nini serikali? Nini kiongoze katika siku kama hii ya walimu duniani ukiwa kama wewe ni mwalimu?
Kikubwa kwenye hii siku ya walimu duniani, naomba cha kuongeza, walimu waweze, natumai wachache ndo wana taarifa hizi. Ninaamini hivyo, sio wengi wenye taarifa hizi. Kwa Tanzania wanaijua siku ya walimu duniani ni wachache, ila asilimia kubwa wanaojua ni siku ya wafanyakazi duniani. Siku ya wafanyakazi ile tarehe 1 Mei, ile ndio watu wanaojua. Lakini hii siku ya walimu duniani inakuwa kidogo haijapewa kipaumbele sana. Naomba serikali ipe kipaumbele pia. Hii ni siku ya walimu, ni siku ya kwao, ni siku ya kwetu. Ile siku ya wafanyakazi ni siku ya wafanyakazi, sio ya walimu. Sasa ikifika siku ya walimu, basi iwe ni siku bora, kuwe kuna matamasha, kuwe kuna events zinafanyika mbalimbali, na walimu pia wapewe tuzo mbalimbali. Hiyo ndio ninachokiona mimi.